Once again, my people, it's Dartaarifa Entertainment and we are entertainment bwana. Kama huja subscribe, hit that button, subscribe na upate notifications za all trending zinazo happen on Instagram. Bwana, na zilizo trend ni mchezaji wa zamani wa miereka maarufu kama Edge amerudi katika mchezo huo hivi juzi kati katika mchezo wa Royal Rumble ambao ulikuwa unagusanisha superstar wengi ambao wanaingia wanapigana, yani wanakuwa ni wengi wanaingia wanapigana, afu mwisho wa siku anatafuta mshindi mmoja. Kitu kilichokuwa surprise kwa fans wa WWE ni baada ya Edge kurudi tena ulingoni. Guys, that is trending now. Edge bwana ni mmoja wa superstar ambao wa zamani kipindi hicho kwa SmackDown alikuwa anapiga sana na style yake ni style ya spear. Yani Edge akikupa spear yake moja huwezi kunyanyuka bwana. Na hizo zizo trend ambazo juzi kwenye Royal Rumble Edge alionekana akirudi. Na trend nyingine ni baada ya Royal Rumble kumalizika jana, Edge alikuwa amefika ulingoni na baada ya mazungumzo yake kadhaa Randy Orton akafika na kumattack. Sasa unajua kwenye WWE siku zijazo kutakuwa na WrestleMania inafuata. Sasa sijajua hili ni beef ambalo linatengenezwa au Randy Orton hajapenda kurudi kwa Edge, sijajua, ila baadhi ya mafans hawakupenda kitendo cha na Randy Orton kumwattack Edge wakati ndio kwanza juzi tu kwenye Royal Rumble ametoka kurudi baada ya siku nyingi sana kutokuonekana katika ulingo huo. E bwana, that is trending now right now. Edge amerudi kwenye ulingo tena wa WWE. Najua hapo mafans wa WWE mnamkubali Edge kwa spear zake ambazo anazopiga. E bwana, it's your boy Mu aka Dartaarifa, and this is trending and this is Dartaarifa and we are entertainment. Usisahau kusubscribe, like, comment and share. Toa maoni bwana, tujue tunapotoka wapi, tunafika wapi, tunaenda wapi. This is Dartaarifa Entertainment and we